Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombee wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media, tutafakari juu ya mwezi wa 10, mwezi wa Rozari Takatifu. Wakatoliki tunafahamika kwa wingi wa sala tulizonazo. Baadhi ya sala zetu ni sala za tafakari kama vile njia ya msalaba na Rozari Takatifu. Mama Kanisa anatupatia mwezi wa 10 kwa ajili ya kusali na kutafakari Rozari Takatifu. Rozari Takatifu ni sala yenye utajiri mwingi sana, kwani hutuongoza kumtafakari Kristo, Mungu mtu, tangu kutungwa mimba hadi kupaa mbinguni. Ni sala inayotupatia muhtasari wa kazi ya ukombozi wetu. Neno rozari limetokana na neno la Kilatini rosarium lenye maana ya taji la mawaridi. Hivyo Salamu Maria moja inaposaliwa vizuri, Mama Maria hupokea waridi moja, na ikisaliwa rozari nzima vizuri, hapo Mama Maria hupokea taji la mawaridi. Dhumuni la ibada kwa Bikira Maria ni kujenga ibada kamilifu zaidi kwa Yesu Kristo na kupata njia rahisi na salama zaidi ya kumfikia Yesu Kristo. Bikira Maria hachukui nafasi ya Yesu, kwani hata yeye amekombolewa kwa namna ya pekee na Yesu mwenyewe. Bikira Maria hutupeleka kwa mwanaye ambaye ndio lengo la mwisho. Bikira Maria ni mama wa Mungu, na chini ya msalaba pale Kalvari, Yesu mwenyewe alitupatia Bikira Maria awe mama yetu nasi tuwe watoto wake. Rejea Injili ya Yohana sura ya 19 aya 25 hadi 27. Yesu anatupatia mama yake awe mama yetu ili atuombee. Mama Maria anatuombea kama alivyofanya pale Kana alipomwambia Yesu kuwa hawana divai. Rejea Injili ya Yohana sura ya 2 aya 3. Njia mojawapo ya kufanya ibada kwa Bikira Maria ni kusali Rozari Takatifu. Chimbuko la Rozari Takatifu. Msingi wa Rozari Takatifu ni maandiko matakatifu. Chimbuko la Rozari Takatifu ni Bikira Maria mwenyewe ambaye alimuomba Mtakatifu Dominiko atumie rozari kama silaha dhidi ya wazushi na kama chombo cha uongofu. Kazi ya Mtakatifu Dominiko ilikuwa ni kusali rozari na kuhubiri rozari kwa wengine. Mwaka 1214 Mama Kanisa alipokea ibada hii ya rozari kutoka kwa Mama Maria kupitia Mtakatifu Dominiko. Mtakatifu Dominiko alipokea ibada hii ya rozari takatifu kwa sababu kuu mbili. Moja, kuleta uongofu wa Walibijensia. Hawa walikuwa ni wazushi na wapotoshaji wa imani yetu. Pili, kwa ajili ya uongofu wa ulimwengu mzima. Kwa nini mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari Takatifu? Hapa tunakumbushwa mwaka 1571 ushindi wa Lepanto ambao kanisa la Ulaya lilipata dhidi ya Waturuki Waislamu, ushindi ambao ulitokana na kusali Rozari Takatifu. Hivyo tarehe 7 Oktoba kanisa liliadhimisha kumbukumbu ya mama yetu wa ushindi kutokana na ushindi uliopatikana dhidi ya Waturuki. Baadaye sikukuu ya tarehe 7 Oktoba ilibadilishwa jina na kuitwa Mama Yetu wa Rozari. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Rozari Takatifu. Kumbukumbu hiyo ilianzishwa na Papa Mtakatifu Piusi wa 5 katika kumbukumbu ya ushindi wa Lepanto.
Tarehe 7 Oktoba 1571, na hatimaye mwezi wa 10 wote tunaalikwa kusali Rozari Takatifu. Tangu kwa Mtakatifu Dominiko, kwa kusali rozari alipata ushindi dhidi ya wazushi na wapotoshaji wa imani yetu. Na hata huko Spoleto kwa kusali rozari, kanisa la Ulaya lilipata ushindi dhidi ya Waturuki. Mwezi huu wa 10, Mama Kanisa anatualika mimi na wewe kusali rozari, kutafakari mafumbo ya rozari na kuyaishi yale tunayotafakari ili tuweze kunufaika na maombezi ya Bikira Maria. Je, tusali rozari wapi? Tusali rozari tunapotembea safarini, majumbani, kanisani. Tena ni mwaliko wa kusali mmoja mmoja, yaani mtu binafsi, lakini pia katika makundi kama vile familia, jumuiya na kanisa kiujumla. Na tunaposali rozari tusiende mikono mitupu. Tusiende bila kuweka nia. Tusiende bila kumwomba mama tutendee nini. Daima tusali kwa ajili ya shida zetu binafsi, shida za kifamilia, kijamii, kitaifa, kikanisa na kiulimwengu, ili Mungu akatatue shida zetu kupitia maombezi ya Bikira Maria, mama wa Rozari Takatifu. Tumuombe Bikira Maria, mama wa Rozari Takatifu, atuombee daima kama alivyofanya pale harusini Kana aliposema hawana divai. Leo aende kwa mwanae kumweleza mahitaji yetu tunayoyaomba, hata yale tusiyothubutu kuyaomba, mama anayajua. Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu, utuombee. Bikira Maria, mama wa damu azizi, utuombee. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa Shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Mama yetu anahuzunishwa sana na matendo yetu maovu. Anajua adhabu yetu ijayo, hivyo anaona huruma sana. Sisi wana